الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tumalizia بإذن الله تعالى باب قول ما شاء الله وشئت. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولابن ماجه عن الطفيل أخي عائشة لأمها قال: رأيت كأني أتيت على نفر من اليهود. الطفيل رضي الله عنه هو الطفيل ابن عبد الله بن الحارث ابن سخبرة الأزدي، صحابي جليل رضي الله عنه وأرضاه، وليس له إلا هذا الحديث. صحابة الطفيل بن عبد الله رضي الله عنه hakupokea isipokuwa hadithi hii peke yake. Asema: رأيت كأني أتيت على نفر من اليهود, niliona katika ndoto kana kwamba nimewajilia nafara, kikundi katika Mayahudi. Wanafaru rahtu al-insani wa ashiratuhu, ismu jam'in yaqa'u 'ala ar-rijali khassa, ni watu wa mtu na jamaa zake, na hii hutumiwa ikikusudiwa wanaume, kundi la wanaume. Kapita na akaliona kundi la Mayahudi. Faqultu, nikawaambia, innakum la antum alqaum laula annakum taqulun Uzair ibn Allah. Innakum la antum alqaum ay ni'ma alqaum antum, ni watu wabora walioje nyinyi. Laula annakum taquluna Uzair ibn Allah, ay laula ma antum alayhi min ash-shirki binisbati alwalad ila Allah, ni watu wabora walioje nyinyi lau kama hamumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnasibishia mtoto. وهذا لأن عزيرا كان يحفظ التوراة عن ظهر قلب، فقالوا فيه هذه المقالة، وقيل لأنه نبي. سبب يرحمكم الله ya Mayahudi kusema kuwa Uzair ni mtoto wa Allah ni kuwa alikuwa yeye akihifadhi Taurat kwa moyo wake, Wakampagaza hili jambo kuwa yeye ni mtoto wa Allah, na yasemekana alikuwa ni nabii aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa Banu Israili. Alipowaambia wale Mayahudi maneno haya, huyu sahaba usingizini katika ndoto, qalu wa innakum la antumul qaum laula annakum taquluna ma shaa Allah wa shaa Muhammad. Na wao pia wakamrejeshea, na nyinyi pia ni watu wa bora walioje Waislamu, lau kama hamumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika lafdhi mnaposema ma shaa Allahu wa shaa Muhammad, ni kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka Muhammad. Qala thumma marartu binafarin min an-nasara, akaachana na wao akapita akakutana na mabwana katika manasara. Qala faqultu innakum la antumul qaum laula annakum taquluna al-masih ibn Allah, nyinyi ni watu wa bora walioje, lau kama mungelikuwa hamumshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Al-Masih ambaye ni Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah, ibn Allah, fatushrikuna billahi binisbati alwaladi ilayhi, mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnasibishia mtoto. Wa inma qalu hadha fi Isa li'annahu min ummin bila ab. Na manasara wamemuita Isa alayhi salatu wassalam kuwa ni mtoto wa Allah kwa sababu amezaliwa na mama bila ya baba alayhi salatu wassalam. Lakini kwa mantiki hii au kwa fikra kama hii, waliyadhu billah, ingelikuwa Adam ana haki zaidi kuwa mtoto wa Allah kuliko Isa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapigia mfano akasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam alayhi salam, Allah alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kun, kuwa, akawa. Sasa lipi la ajabu hapo? Hakuna ajabu kuzaliwa Isa alayhi salatu wassalam kwa mama bila ya baba, ikiwa Allah aweza kumuumba Adam hana baba wala mama. La ajabu zaidi mngeshangazwa na hilo, lakini kwa fikra yao potofu wakamwegemezea Isa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mtoto wa Allah. Alipowaambia hivyo wao pia wakasema qalu wa innakum la antumul qaum laula annakum taqulun ma shaa Allah wa shaa Muhammad. فعارضوه بذكر شيء مما في بعض المسلمين من الشرك الأصغر. Na wao pia wakaleta upinzani dhidi yake kwa kumtajia jambo ambalo baadhi ya Waislamu walikuwa wakilifanya katika shirk asghar. Huyu sahaba sema falamma asbahtu akhbartu biha man akhbartu thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa akhbartuhu faqala hal akhbarta biha ahadan qultu na'am. Asema nilipopambaukiwa na asubuhi nikawapa habari wale nilioweza kuwapa habari kuhusu ndoto hiyo niliyoiona. Kisha nikamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam Nikamjuza habari hizo, kamuuliza Mtume sallam huyu sahaba, umempa habari hizi mtu yoyote? Qala na'am. Qala fahamida Allah wa athna alayhi. Alhamdu huwa الثناء على الجميل الاختياري من الإنعام وغيره، والثناء هو تكرار المحامد. حمد ni kule kumsifu yule unayemsifu kwa jambo zuri aliyokufanyia kwa khiari, ikiwa amekuneemesha na jambo, kusaidia na jambo, ukawa msifu. Hii ni hamd. Alhamdulillah. Kwa hivyo akimhimidi mtu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa amsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na hili alifanya bila ya msukumo wowote. Kinyume na madh, mtu aweza kumsifu mtu na yomchukia, hampendi lakini amsifu kwa mtu fulani ana sifa hii na hii na hii, lakini hamdu wamsifu huku wampenda yule unayemsifu. Na thana ni kule kukariri zile sifa nzuri kwa yule unayemsifu. Mtume sallama akamhimidi Allah. Alhamdulillah. Thumma qala, kisha Mtume sallama akasema, amma ba'd fa inna Tufailan ra'a ru'ya akhbara biha man akhbara minkum. Tufail ameona ndoto. Alhamdulillah. Mazkum. خلاص. Mara tatu خلاص mazkum. Alhamdulillah ala kulli hal. قال أما بعد فإن طفيلا رأى رؤيا أخبر بها من أخبر منكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Tufail ameona ndoto, akawapa habari wale aliwapa habari kati yenu nyinyi, mmemsikia ameota nini. Wa inni au wa innakum qultum kalimatan kana yamna'uni kadha wa kadha an anhaakum anha, na nyinyi kuna neno mlikuwa mkilisema jambo kadha wa kadha lilikuwa likinizuia mimi kuwakataza. Wa huwa alhaya'u kama fi riwayat al-ukhra, ni haya ndiyo iliyomzuia Mtume sallama kuwakataza, li'annahu hina dhaka lam yu'mar biinkariha, sababu alikuwa hajaamrishwa kuwakataza, hajaamrishwa kuwakataza. Kisha akamwambia Mtume sallam, fala taqulu ma shaa Allah wa shaa Muhammadun walakin qulu ma shaa Allah wahdahu, musiseme jambo fulani ni kwa kutaka Allah na kwa kutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini semeni ma shaa Allah wahdahu, hili jambo ni kwa kutaka Allah peke yake. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر الطفيل رضي الله عنه أنه رأى في منامه أنه مر على جماعة من أهل الملتين. الطفيل رضي الله عنه atoa habari kuwa aliona usingizini ndoto kuwa alipita kwa kikundi cha watu wa mila hizi mbili, alyahudia wa nasrania. فأنكر عليهم ما هم عليه من الشرك بالله بنسبة الولد إليه تعالى الله عن ذلك. Akawa ni mwenye kuwakemea na kuwakataza yale waliokuwa nayo katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumnasibishia mtoto. فعارضوه بذكر ما عليه بعض المسلمين من الشرك الأصغر الوارد في بعض ألفاظهم. Na wao wakamletea upinzani upande wa pili, wakamtajia shirk asghar ambayo baadhi ya Waislamu huitamka. Yani kama vile wewe watukataza sisi kutokana na shirki, kuna baadhi ya wenzenu ambao watamka maneno ambayo maana yake ni shirk, shirk asghar. وعندما أصبح قص هذه الرؤيا على النبي صلى الله عليه وسلم، فأعلنها الرسول صلى الله عليه وسلم وأنكر على الناس التكلم بهذه الكلمة الشركية، وأمرهم أن يتلفظوا باللفظ الخالص من الشرك. Asubuhi akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichokiona katika ndoto. Mtume sallallahu ile ndoto akaitangaza mbele za masahaba. Kisha baada ya kutangaza ile ndoto akawakataza watu kuzungumza lile neno la shirki waliokuwa wakilitamka. Akawaamrisha watamke neno ambalo limetakasika, ni safi kutokamana na shirki. مناسبة الحديث للباب أنه أفاد أن التلفظ بما شاء الله وشاء محمد وما أشبهها من الألفاظ شرك أصغر كما سبق. مناسبة ya hadith kwa mlango huu ni kuwa tupata faida kuwa kutamka ma shaa Allahu wa shaa Muhammad na mfano wake katika lafdhi za shirki ni lafdhi za shirki ndogo kama tulivyotangulia kutaja, na hili ni jambo ambalo alazimika Muislamu kujiepusha nalo. Sasa ikiwa haifai kusema masha Allah wa shaa Muhammad, mwingine itafaa asiyekuwa Mtume sallam, mimbabi aula, haifai. Ma yustafadu min alhadith: أولا الاعتناء بالرؤيا وأنها سبب لتشريع بعض الأحكام وقت حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. Jambo la ndoto lilikuwa au mpaka leo lina uzito wake katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na hili tulizungumzia katika darsa al-Muntakhab, tukaeleza kuhusu ndoto na uzito wake na kuwa ni jambo ambalo sheria imelitizama na kutufundisha adabu zinazofungamana na jambo la ndoto. Wakati wa uhai wa Mtume sallam, ile inaya ya ndoto ilipelekea mpaka baadhi ya ahkam za kisheria zikawekwa kwa ajili ya ndoto. Sababu ndoto si jambo dogo, haswa ndoto ya Muislamu ambaye ni mkweli, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ikikaribia kiyama takriban ndoto ya Muislamu haisemi uongo. Lakini ili iwe ni sheria ni katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallama yuko hai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huwezi leo ukaota ndoto kisha ukaitia katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallama khalas aliondoka baada ya dini kuishafanya nini, ishakamilika. Kwa hawezi mtu kwa mfano leo akalala akasema mimi naota sana mwezi huu bwana swala ya dhuhuri kwa rakaa tano, kila nikilala naota rakaa tano, kwa hivyo jamani muonaje tubadilishe tufanyie dhuhuri rakaa tano? Ataambiwa hiyo ndoto yako kaa nao mwenyewe, sheria ishakamilika. Ndoto ilikuwa ikifanyiwa kazi kwa namna hiyo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati Mtume sallam alivyokuwa hai, yeye ndiyo hukiri ni kweli ama si kweli.
So Mtume sallama ndiyo mizani katika hili jambo. ثانيا أن قول ما شاء الله وشاء فلان وما أشبه ذلك شرك أصغر. Mtu kutamka kusema ni kwa kutaka Allah na kutaka fulani, hii lafdhi ni shirkun asghar, ni wajibu kwa Muislamu kujiepusha nayo. ثالثا معرفة اليهود والنصارى بالشرك الأصغر. ما يهودي na manasara walikuwa wafahamu ashirku al-asghar, wale wenye kuufahamu Yahudi na Unasara. Ama hawa leo hata shirkun akbar hawajui wala hawaielewi. مع ما هم عليه من الشرك الأكبر من أجل الطعن بالمسلمين, pamoja na kwa wao wana shirki kubwa, lakini kwa ajili ya kuwatia dosari Waislamu wakataja shirkun asghar. Huyu sahaba alipoambia kuwa nyinyi ni watu wa bora walioje, lau kama hamusemi hivi, akamwambia lau kama hamumshirikishi Allah kwa kufanya hivi, wao wakamwambia na nyinyi pia. Kwa ili kuwarudi na kutaka kuwatia dosari Waislamu wakataja shirkun asghar, na wao wako kwenye shirkun akbar. Na hivi ndio inavyokwenda kwa watu wa batil. Mtu wa batil anaweza kumtajia batil aliyokuwa nayo, ah bana, mtatuambia nini na nyinyi? Sasa kwa hivyo wewe ukubali kwa hilo unalofanya ni batil, wachana nalo. Na huyo mwenzako pia ikiwa ana lake, mnasihi, lakini usibaki kwenye batili yako kwa kumtia dosari mwenzako. Mwenzako amekunasihi akwambia jambo fulani ni makosa, haitakuwa lile jambo unalofanya ni sawa kwa kuwa mwenzako pia ana makosa. Mnifahamu nafikiri. تقديم حمد الله والثناء عليه في الخطب وقول أما بعد فيها, kutanguliza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika khutba na kusema amma ba'd. Mtume sallam alikuwa akisema hivi. Khamisan istihbabu qasr almashi'ati ala Allah, arhamkallah, yapendekezwa yale matakwa kuyaweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ma sha Allah wahdahu, wa in kana yajuzu an yaqula ma sha Allah thumma shaa fulan, pamoja na kuwa yajuzu kusema hili jambo ni kwa kutaka Allah kisha ndiyo kwa kutaka fulani, yajuzu, na hii tumezungumzia kule nyuma, lakini aula zaidi kusema masha Allahu wahdahu. Na hii ndiyo dalili ya mwisho aliyoorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu biidhnillah ta'ala. Mlango unaofuata babu man sabba ad-dahr faqad adha Allah. Na hili ni jambo ambalo limeenea sana sana haswa katika zama hizi, kuutukana wakati ni jambo linalomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo tutakuja kuyazungumzia biidhnillah ta'ala katika halqa itakayokuja ya kitabu tauhid. Naktafi bihadha alqadr wa nasal Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.